Haya bwana, kama tunavyoona hapa mbele tuko na kaka yetu hapa ambaye tunamwona hapa mbele, hakika anapendeza, anavutia. Na kuna mambo mengi sana ambayo tunazidi kuongelea hapa, na kikubwa ambacho kimetufanya tukutane na ndugu yetu hapa ni mambo ambayo tunasikia mtaani yanaongeleka na yanavuma, na mambo ambayo yanaongeleka basi ujue yapo asilimia kadhaa kuna ukweli ambao unapatikana. Huyu tunamuona ni kijana tu ambaye ni mdogo tu, lakini bado ana mafanikio makubwa na pia ana mambo mengi ambayo amefanya. Kwa tetesi kidogo ambayo naweza nikakwambia hapa ni kwamba ana wanawake zaidi ya watano. Atatuambia ni wapo wangapi na ilikuwaje na kwa nini anaishi maisha kama hayo, na hana watoto wengi inavyosemekana. Sasa atatuambia kwa umri kama wa kwake kwa nini anakuwa na watoto wengi kiasi hicho na wanawake wengi kiasi hicho. Tukae tumsikilize kwa makini, atatuambia. Kwa majina anaitwa Anko B. Atatutambulisha majina yake yote na kwa nini yupo na sisi zaidi ya hapa. Kaka, habari?
Poa bro, mambo vipi?
Kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, karibu sana. Yeah.
Haya, mimi nakufahamu kama Anko B na watu mtaani kama hivyo wanakufahamu kama Anko B. Sasa tunataka tufahamu majina yako rasmi na mambo mengine tukaendelea.
Yeah, majina yangu ambayo nimepewa na mamangu na babangu, mimi naitwa Bakari na ni mtoto wa Kigoma, means ni Muha. Kwenye swala la kikabila. Jina ambalo natumia ambalo linafahamika sana ni Uncle B ama Toto la Nabii. Yeah.
Anko B au mtoto wa Nabii?
Toto la Nabii. Yeah man.
Okay, kwa nini mtoto wa Nabii?
Ukiangalia kihistoria, babu yangu alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa na makarama. Umeona, alikuwa ni mtu wa makarama. Nikisema makarama, yani ni mtu fulani alikuwa amekuwa blessed na Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa ana uwezo wa kumfanyia mtu dua, sawa? Yani hata kama una tatizo lako na linapona kwa haraka. Lakini pia babu alikuwa na uwezo hata kama pale kuna mti anataka kuuhamisha ule mtu kupeleka sehemu fulani, unaelewa vizuri? Kwa hiyo alikuwa na uwezo kutoa ule mti pale na akauhamisha. Kwa sababu yangu alikuwa na vitu vingi sana, kwa hiyo nikachukua ile pale. Kwa by that time kipindi tuko wadogo watu walikuwa wanatuhusisha ile familia ya kinabii ile, naelewa vizuri. Kwa mimi nikaondoka nalo ile kwamba sasa nitaondoka nalo kwa sababu tayari kwa babu yangu ashaonekana kwamba ni sisi tunaishi kwenye familia ya kinabii. Umeona, kwa mimi nikaondoka nalo ile nikajiita Toto la Nabii. Yeah.
Tupo hapo na mtoto wa Nabii.
Kabisa kabisa kabisa.
Haya Anko B, sasa tunataka tufahamu kikubwa kwa haya mambo ambayo yanavuma mtaani kwako. Yana ukweli kiasi gani sasa?
Mambo gani?
Kuanzia hapo kuhusiana na maisha yako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kijana ambaye ni mpambanaji na ni nguvu kazi katika jamii, lakini pia nimekuwa na baraka ya watoto wengi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu wanapambana, wana hela nyingi lakini wanatafuta watoto hawapati. So mimi ni kijana mdogo ambaye kiumri nina miaka 28 sasa hivi nimeingia. Au vipi? Na nimefanikiwa kuwa na watoto almost 30. Kwa hiyo kwangu ni baraka, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kabisa.
Hebu rudia tena hapo. Mimi mbona inanitilia mashaka. Watoto?
Watoto 30, na watoto 30 nimezaa na wanawake 10.
Wanawake 10.
Wanawake 10. Na watoto 30 nimezaa na wanawake 10 na baadhi ya wanawake nimezaa nao Kigoma kwa sababu mimi ni Muha. Natokea Kigoma sehemu moja napaita Mwandiga, kwa kuna baadhi ya nimezaa nao Kigoma pale pale, lakini vijiji tofauti tofauti. Umeona, wawili pale Mwandiga, baadhi nimezaa nao sehemu moja wanapaita Ujiji. Umeona, kwa mtu wa Kigoma atafahamu Ujiji. O, baadhi nimezaa nao wanatokea Kasulu. Kwa wengine tumekutana Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiwajumlisha wote unawapata 10. Yeah.
Okay. Na wote wanajuana kabisa kwamba bwana mimi mume wangu ni Anko B.
Baadhi hawajuani. Baadhi hawajuani, lakini baadhi wanajuana. Wale ambao nimekutana nao Dar es Salaam kwa asilimia kubwa wanajuana kwa sababu tunapokutana swala la kupeana riski kwa sababu ya watoto, huduma za watoto, kwa hiyo ikafikia time wanajuana. Alafu wale ambao wako Kigoma kuna baadhi wanajuana. Kwa hiyo sijapata nafasi ya kuwakutanisha wote, lakini kuna siku nitawakutanisha wote. Yeah.
Okay. Wanawake 10. Hii kidogo watu itawashangaza. Huyu ni mwanaume wa namna gani na kipato chake cha namna gani? Kugawa hiki kipato na anatenganisha vipi miaka ya watoto kwamba bwana Inakuwaje huyu mwanamke umempata kwa muda gani na huyu mwanamke umempata kwa muda gani na wote wamepata watoto?
Kitu kimoja ambacho nitikiwa watu wafahamu, kwanza kitu kimoja watu wanatakiwa wajue, watoto ni baraka. Yaani kuwa na mtoto ni baraka, na unapokuwa na mtoto kuna namna fulani wale watoto wanaleta riski. Umeelewa vizuri? Ukiangalia utakuta wale watu ambao unaweza kaa huna mtoto lakini pia ukaa hupati pesa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wale watoto ni baraka, na kupitia watoto sometime tunapata riski. Kwa mimi nilichokifanya baada ya kupata watoto, kiukweli watoto ni wengi, umeelewa vizuri, lakini nikawa nacheza na mindset za wanawake zangu ambao nimezaa nao, na kila mwanamke nilijaribu kumwezesha na nilijaribu kumuuliza wewe unataka nini. Kuna baadhi waliniambia kwamba mimi nataka kuwa fundi cherehani. Kwa hiyo ilinibidi nipambane nimnunulie cherehani ili kunipunguzia baadhi ya majukumu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikamnunulia cherehani. Unaelewa? Kwa hiyo kuna mwingine aliniambia nimfungulie saluni, kwa hiyo nikamfungulia saluni. Wengine aliniambia bana, mimi nataka kuwa mkulima. Kwa hiyo nisaidie tu mimi nipate sehemu yangu ya kulima, umeona, na kuninunulia baadhi ya mbegu ili niendeshe kilimo changu. Kuna mwingine sasa nataka kufanya biashara, umeelewa? Kule kwetu kuna biashara ya kama mwanamke wangu ambaye nimezaa naye anatokea Ujiji, yeye ni mfanyabiashara wa mashuka.
Huyu ndio mwanamke wako wa kwanza.
Mwanamke wangu wa kwanza ambaye nimezaa naye yuko Ujiji huko Kigoma, lakini yeye ni mfanyabiashara wa mashuka. Kule Ujiji kuna biashara rasmi ambayo watu wanafanya inaitwa mashuka. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo anakuwa anatoa mashuka Kigoma analeta Dar es Salaam. Kwa hiyo nilimwezesha mimi na she's doing good, anafanya vizuri zaidi katika biashara yake. Wanawake wangu wa Mwandiga nimewapa mmoja anafanya biashara ya udongo ambaye kule huku mnaita udongo, kule Kigoma tunaita pemba. Ni udongo fulani ambaye wanawake huku wanatumia hasa wale wajawazito kula. Kwa kwetu kule ni biashara. Kwa yule mwanamke wangu wa Mwandiga nimempa biashara ya udongo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo na wanawake zangu hapa baadhi nimewanunulia pikipiki, kama wanawake tatu nimewanunulia pikipiki, kila mmoja ana pikipiki yake kwa sababu ya kuendesha maisha ya mwanangu. Kwa hiyo tumeajiri kwa bodaboda na kwa wanawapelekea hesabu wale wanawake. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, tunawasiliana vizuri na we good. Yeah.
Sasa hao wanawake wote ni kwamba umewaoa au ni wale mwanamke tu ambaye unampa ujauzito na unamwambia usitoe?
Baadhi tumekutana kwenye mahusiano tukawa tuna mipango ya kuoana, lakini Mwenyezi Mungu hakubariki tuoane. Yaani Mungu hakutaka. Unaelewa vizuri, kwa sababu mimi naamini kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumekutana kwenye mahusiano na tukaa tuna mipango, lakini mipango ikawa haiko succeeded. Kwa hiyo tukapata mtoto, na mimi always niko hivi kwamba nikipata mtoto au mwanamke wangu akipata ujauzito, sisi kwetu bro tuna damu kali sana. Yaani ukitoa lazima uondoke. Yaani ukitoa lazima uondoke. Kwa hata marehemu babu yangu mimi ashaniambia kwamba kijana wangu, moja ya kitu ambacho nawahusia, usije ukambebesha mwanamke mimba afu ukamwambia atoe. Utapata laana kubwa sana. Kwa hiyo mimi huwa nawaambia ukipata mimba hamna kutoa. Kwa hiyo kuna baadhi ya ambao tumekutana kwenye mahusiano na kuna wengine ambao nilifunga nao ndoa tukashindwana basi. Yeah.
Wanawake wangapi hapo ambao ulifunga nao ndoa na mkashindwana ukaamua kuacha?
Na wanawake ambao nilifunga nao ndoa ni wanawake watatu. Wanawake watatu katika 10 nimefunga nao ndoa, wawili tulishindwana, mmoja bado niko naye.
Sasa hivi unaishi na mmoja.
Naishi na mmoja.
Ni dini gani wewe? Kwa sababu tunafahamu Waislamu mara nyingi ukioa watu wanawake wengi sana basi ni wanne au watatu.
Mimi ni Muislamu na katika mafundisho ya dini kabisa ameonyesha kuwa wanawake wanne. Lakini pia kutokana na pia wenyewe anasema kwamba katika hao wanne unatakiwa pia uwe na kipato sasa. Anaelewa vizuri. Kwa mimi namshukuru alhamdulillah, ni mpambanaji na hangaika napata riski, kwa nimeweza kufanya hivyo. Yeah.
Haya, na watu wengi sasa hivi ambao watafuatilia hapa na wanakusikiliza wanajiuliza, sawa, una watoto 30, wanawake 10.
Kabisa. Kabisa.
Kila mtoto, kila mwanamke amepata watoto wangapi? Yaani wamekupatia watoto wangapi?
Kila mwanamke ana watoto watatu. Ehe, kila mwanamke ana watoto watatu. Yaani nilikuwa nakaa nao kwenye mahusiano kwa muda fulani. Yaani kuna type, kwa mfano kipindi niko Kigoma, nilikuwa na mahusiano ya wanawake wanne kwa wakati. Naenda huku, naenda huku, naenda huku, naenda huku.
Naenda huku naenda huku naenda huku. Kwa nikafanikiwa kupata watoto. Kwa kuna baadhi ya kuna wanawake wana watoto watatu watatu watatu, wengine wana watoto wawili. Umeelewa vizuri? Kwa nikiwajumlisha wote na kupata watoto 30. Umeelewa?
Wapo watu watajiuliza kwamba kuna dawa ambayo unatumia kwamba bwana, wanawake wote wanajua na unawa manage vizuri.
Ba kikwetu kwetu sisi hatutumii dawa. Hakuna dawa, lakini ni nguvu tu za Mwenyezi Mungu amebless. Kwa sababu hata ukiangalia upande wa umamani, anko wangu mimi na watoto wengi sana. Ana baraka ya watoto wengi sana anko wangu toka nitoke na mama yangu. Ana watoto wengi. Kwa hiyo na ukiangalia pia hata katika ukoo wetu pia umeona watu, kuna babangu mdogo, Mwenyezi Mungu amembariki babangu mdogo kabisa toka nitoke na babangu. Umeona, yani akitoka babangu kuna babangu mdogo pale ni fundi. Yeye ni fundi mzuri tu. Mwenyezi Mungu amembariki sasa hivi ana wake karibia wanne na ana watoto wengi pia. So kwetu sisi watoto ni baraka. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo babangu mdogo nimekuambia upande wa mamani na mjomba wangu toka nitoke na mamangu ana watoto wengi sana, wengi sana.
Amekuzidi wewe?
Hajanizidi lakini ana watoto wengi. Unaelewa vizuri? Lakini pia upande wa babani na babangu mdogo pia ana watoto wengi. Yaani ana mpaka sasa ana wake almost kama wanne. Ana wake wanne na ana watoto wengi mashallah. Yeah.
Hey, hatari sana. Sasa kitu kingine ambacho labda watu wangependa kukifahamu. Sawa Uncle B, unajishughulisha na kitu gani zaidi ambacho kinaweza kukupa fursa kubwa sana ya kuwahudumia watoto wako hao 30?
Kabisa.
Na watoto 30 wote wamesha kukutana au na wanawake ambao wapo hapa Dar es Salaam washae kukutana na wanawake wa Dar es Salaam wapo wangapi?
Hawana kabisa.
Kigoma umesema wako wanne.
Dar es Salaam wako 6. Kuna baadhi ya watoto nimeshakutanisha wanakuja nyumbani, umeona.
Wote wanalika gani hao watoto? Ina maana make tunajiuliza sasa hapa. Wanapishana miaka mingapi mingapi?
Wanapishana pishana, kuna ambao wamepishana mwaka mmoja mmoja. Yaani hawajapishana sana. Yaani ni mwaka, miaka miwili, mwaka, miaka miwili, unaelewa vizuri? Mwaka, miaka miwili, mwaka, miaka miwili ndio wanapishana pishana. Kwa hao ambao wako Dar es Salaam wanangu wanakutana nyumbani, hasa kuna kipindi cha matukio labda likizo. Kwa mfano kama hichi kipindi cha likizo hiki nilikuwa na nyumbani na watoto wangu kama 6. Hao wa Dar es Salaam wote walikuwepo nyumbani. Kwa hiyo ambacho naweza nikawaambia wanaume wenzangu, unajua wanaume wengi baadhi wamekuwa wakikimbia familia zao, wakikimbia watoto wao, kitu ambacho ni mkosi mkubwa sana na haipendezi. Sawa, kuna namna ambavyo ya kuishi na hao wanawake ambao wewe umezaa nao, kwa sababu kuzaa na mwanamke sio vita. Na mimi niseme kitu kimoja tu kwamba wanawake ni viumbe ambavyo vina huruma, lakini ni viumbe ambavyo sikivu kama utaenda nao vizuri, unaelewa vizuri. Lakini pia mwanamke ni nguvu kazi. Yaani wewe ukimwezesha sawa, anaweza akakupunguzia baadhi ya majukumu. Sema ambapo ungekuwa unaambiwa sio kupelekana ustawi wa jamii, sikupelekana wapi, weka naye chini muwezeshe. Mimi nimesema kwamba wanawake zangu hasa wa Dar es Salaam, kuna ambao nimewafungulia saluni, umeelewa vizuri, kuna ambao nimewanunulia pikipiki. Mimi nakutana kuna vile vitu vikubwa sana, na baadhi ya wengine tunashirikiana kwenye kusomesha. Umeona, kuna wengine tumekaa chini tukawapeleka watoto private. Kuna watoto wameshaanza shule wanasoma, kwa tunasaidiana. Kwa kama mimi nimekufungulia saluni, kwa kuna namna ambavyo lazima tusaidiane. Kuna swala la nini? La ada. Lakini pia ni mjasiriamali, mpambanaji, mfanya biashara, kwa hiyo mimi najishughulisha na biashara. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi na uwezo wa kuvimudu, lakini pia najitahidi kuwa na lugha nzuri sana kwa wanawake ambao nilio zaa nao. Lakini kitu kikubwa nimewawezesha biashara ndogo ndogo. Yeah, hakuna kelele.
Hamna kelele hapa.
Yani moja kitu ambacho ni silaha na kwa mwanaume yote ambaye ananisikiliza, umezaa na mwanamke, let's say mwanamke yuko zake Kahama, mwanamke yuko zake Bunju, mwanamke yuko zake Kigoma, mwanamke yuko zake Mwanza, unatakiwa kukifanya ili yule mwanamke asikusumbue, muwezeshe. Muwezeshe. Unamuuliza, je, unataka yani wewe unapendelea kufanya kazi gani? Atakwambia bana, mimi nataka kuwa fundi cherehani. Mnunulie cherehani. Kisha mnunulia cherehani, baadhi ya vitu yani huwezi kuona. Atakupigia simu labda mtoto anaumwa serious kabisa, lakini vitu vidogo vidogo hivi, sijui pampers, sijui kitu gani, sijui kula kufanyeje, hawezi kukupigia kwa sababu tayari wewe ushamwezesha. Umeelewa vizuri? Muulize mwanamke wako anataka nini, kwa sababu kuna wanawake wengine kwa mfano kama mimi, katika wanawake ambao mimi nimezaa nao, kuna mwanamke mwingine, kuna mwanamke ambaye mimi nilimpush chuo. Nilimpush chuo. Umeelewa vizuri? Yeye alikuwa amesomea ualimu.
Umeona? Lakini alikuwa anataka kusomea ualimu, ila pesa ya kujiendeleza akawa hana. Kwa hiyo mimi nikawa namsupport kwenye shule mpaka kamaliza chuo, kwa hiyo ni mwalimu. Kwa miongoni mwa wanawake wangu kuna mmoja ni mwalimu ambaye nimemsupport mimi. Unaelewa? Kwa tuko nimemsomesha kwa sababu ya mwanangu.
Somesha.
Kwa naamini kivyovyote vile. Umeona? Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, amepata ajira serikalini, yuko zake huko Kahama. Amepangiwa Kahama. Kwa namshukuru Mungu.
Kumbe maneno ambayo yanasemekana mtaani ni ya kweli kabisa na sio utani.
Sio utani, ni kweli kabisa kabisa, kweli kabisa.
Na miaka 28. Katika hao wanawake zako, kuna wanawake ambao wamekuzidi umri?
Ya, kuna wanawake wamenizidi umri. Mimi na mwanamke ambaye ana miaka 35 na mwanamke ana miaka 36. Umeelewa vizuri? Lakini pia na mwanamke ana miaka 40 na nina mwanamke ana miaka 20 na sasa hivi anaingiza 20 na mdogo, yani kiufupi. Kwa hiyo kuna ambao wamenizidi umri, kuna ambao ni wadogo. Kabisa.
Hongera bwana.
Shukrani ndugu yangu.
Kwa baraka zinashuka kwa wingi kwa sababu ya watoto wengi.
Watoto ni baraka, watoto ni baraka. Yaani mimi nikimwona mtu kwanza eti anamkataa mtoto, mimi mtoto wangu ni baraka. Yaani mimi ukinikuta na watoto wangu ni baraka. Sema ndo vile shule zimeshafunguliwa, wengi wameenda kwa mama zao. Lakini kuna muda nakuwa na enjoy. Umeelewa? Wewe unajisikiaje una miela, labda una mpambanaji, umerudi nyumbani, umehangaika kwenye biashara zako, mtoto wako huyu umemtumia ada, huyu umetuma hiki. Yaani mpaka mwenyewe unajisikia faraja. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mimi binafsi mimi naona watoto ni baraka. Na nawashauri tu vijana wenzangu ambao wamebebesha mimba watoto za watu, ambao wana watoto wamewazalisha watoto za watu, wakawasimamie, zile ni damu zao. Alafu kingine ambacho watu wanatakiwa waelewe, siku hizi yani hakuna ile mifumo ya kusaidiana. Anayekusaidia ni mtoto wako, damu yako. Yani kwamba usipomhudumia hawezi akakusaidia. Na mifano iko hai. Kwa mtu anaangalia, mbona fulani alimkataa baba yake. Umeelewa vizuri? Na baba yake na hajafeli kwenye maisha. Na vitu vinaishi YouTube. Kwa mtu anamwangalia mtu fulani, labda tumwangalie mtu let's say labda mtu kama Diamond Platnumz, babake alimkataa, si ndio? Lakini Diamond anaendelea kutisua. Mtu kama Ommy Dimpoz, babake alimkataa na Ommy Dimpoz baadaye akamkataa babake. Unaelewa? Lakini Ommy Dimpoz still anaendelea kutusua. Kwa vile vinaishi YouTube. Kwa hiyo wewe umewakataa watoto wako, kesho kesho kuta wale watoto, unaelewa vizuri, wataenda YouTube. Watamwangalia Diamond, watamwangalia Ommy Dimpoz.
Okay. Ushawahi kuwa na mashaka kwamba mwanamke wako ambaye umetembea naye ukasema huyu mimi sio mimba yangu, lakini bado ukakubali kwamba mtoto sawa nitamlea?
Si tuna bro, yani mimi binafsi sisi kwetu damu yetu ni nzito bro. Kuna engo tu. Yaani akikosa kulisi macho, kwa sababu watoto wangu wengi wamefuata macho yangu. Yaani akikosa kulisi macho utaona kuna sura fulani hivi. Mnaelewa vizuri? Na uzuri wa bahati wanawake wangu wengi niliozaa nao ni weupe. Ni wanawake wengi niliozaa nao weupe. Kwa watoto wengi wamefuata rangi yangu ni weusi. Unakuta ni mweusi au chocolate. Hata nikopi macho au kuna kitu fulani hivi mtakiona cha Kigoma Kigoma. Sisi unajua sisi Waha tuna kodi zetu, ndio huyu mwanangu. Huyu sio mwanangu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, watoto wangu wengi sana ni wanangu. Wanangu. Wenyewe wanakuambia kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo mimi watoto wangu wote 30 ni wanangu na nawapenda sana, nawapenda sana kabisa.
Sawa. Wanasema lazima kuna upendeleo wa upande mmoja katika wanawake zako wote, kuna mwanamke ambaye unampenda zaidi na huduma yake unaipeleka zaidi tofauti na wanawake wengine. Ipo kwako hiyo?
Da, kiukweli niseme ukweli, mwanamke ambaye naishi naye, mwanamke ambaye niko naye, huyo ana access ya kupata vitu vyangu vingi sana kwa sababu si niko naye. Unaelewa vizuri? Yaani huyo ambaye niko naye ndo ana access ya kupata vitu vyangu vingi sana. Huyo ambaye niko naye ananifulia, unaelewa vizuri, anahakikisha nakula, anahakikisha navaa, unaelewa vizuri, anahakikisha nafanya activity zangu tofauti tofauti, anahakikisha naenda kazini kwa wakati. Kwa huyu lazima nitampenda sana, unaelewa vizuri. Wale nimezaa nao, tulipendana, sasa hivi tunabaki tunalea watoto. Kwa hiyo nawaheshimu kwa sababu wamenizalia watoto, umeelewa vizuri. Lakini huyu ambaye niko naye ana kila sababu, ana asilimia 85 au 90 ya kupendwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu anavifanya kama nilivyokuambia, anahakikisha anakula kwa wakati, ananifulia, Umeona, naenda kazini kwa wakati. Umeelewa vizuri? Amebeba maisha yangu kwa asilimia nyingi sana. Kwa hiyo hiyo nadhani niko naye. Lakini watoto sasa, mimi nawapenda watoto wangu wote. Wote wote. Wote nawapenda kabisa.
Una watoto wangapi, wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Watoto wa kiume wako 6, watoto wa kike wako 4. Maana yake 10.
Umesema watoto 30.
No, ya, watoto wa kike wako 10. Umeelewa vizuri? Nikajua umeniuliza kuna swala la nimechanganya kidogo kwenye wanawake. Watoto wa kike wako 10. Unaelewa watoto wa kike.
Kuna muda kumbe unawasahau watoto, una watoto wangapi?
Kuna muda inatokea kwa sababu watoto ni wengi, watoto 30 ni wengi. Lakini sasa watoto wa kike wako 10, unaelewa vizuri? Watoto wa kiume wako 20. Kwa na kwa 30. Kabisa.
Hongera.
Asante ndugu yangu.
Haya, lini tutawaona wake zako, labda ukawaita kwa pamoja tukawaona kabisa bwana hawa ndio wanawake wa Uncle B?
Ya, kabisa kabisa kabisa.
Inawezekana ukawakutanisha kwa pamoja?
Kwa hawa wanawake wenzangu ambao wako Dar es Salaam, wale ambao wako Kigoma itakuwa ni ngumu kwa sababu kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam mzee, sio mchezo. Kigoma ni mbali, nafahamika kabisa. Kwa hao ambao wako Dar es Salaam, mimi nitajitahidi kwa namna yote niwalete, umeelewa vizuri, tukutane, umeelewa? Tawafahamisha, takualika ndugu mtangazaji uje waone watoto wangu na nitawaambia waje na watoto wangu. Kwa hiyo kwa hao ambao sita wako Dar es Salaam hawana shida, watakuja nyumbani, watakuja na watoto wangu, utawaona na tutapanga siku utakuja utawaona, na pia wewe mwenyewe uta prove. Ukiangalia zile sura za wale watoto na wale wanawake utagundua kabisa watoto ni wa kwangu na wale wanawake wanaendelea na mambo yao. Yeah.
Haya, kitu kingine ambacho nimekiona kwenye mwili wako kidogo lazima niulize hapa kwa sababu mimi nakutana na watu tofauti. Hebu nyosha kidogo hapa. Hiyo pete hii. Pete kidogo naitilia mashaka. Kuna kitu kwenye hicho pete? Ina kazi yake hiyo pete?
Ya, hii pete bwana, hii pete nilipewa. Nilipewa ina babu yangu. Nilipewa na babu yangu, aliniambia hii pete ivaa kokote ambako unapokuwa unaenda kuwa na hii pete. Kwa hiyo hakuniambia kwamba hii ina nini, inazuia kitu gani, yeye aliniambia vaa. Na akaniambia tu hakikisha kwamba ukienda, yani uwe nayo kokote ambako unakwenda uwe nayo. Hajaniambia kwamba eti ina labda ina masharti gani nini, no. So babu aliniambia kwamba kuwa nayo. Kwa hii pete mimi naipenda sana hii pete. Naipenda sana hii pete na ipo hapa muda mwingi sana. Yeah, nilipewa hii pete toka na miaka, nakumbuka babu alinipa toka na miaka 15. Haya, toka na miaka 15. So mpaka leo na miaka 28 niko nayo hii pete. Kabisa kabisa.
Unahisi ina kitu gani? Kwa sababu sasa hivi unajitambua na kipindi kile ulikuwa hujajitambua.
Hii pete kwa jinsi ilivyo na
Hapo kuna maneno kama ya Kiarabu Arabu hivi.
pete bwana, kwa jinsi ilivyo kwa watu naokutana nao wananiambia sio ni pete ina sio ya bahati, sio nini nini. Lakini mimi kiukweli niseme hivi, mimi sijui chochote kunako hii pete, lakini nilichoambiwa ni ivae hii pete. Kwa hiyo mimi muda mwingi nakuwa nayo hii pete. Na hata mwanamke wangu au wanawake zangu wanaijua hii pete. Yaani wanaijua, yani bora ipotee hela kuliko hii pete. Ushanielewa vizuri eh? Kwa wanawake zangu wote niliozaa nao wote 10 wanaijua hii pete. Yaani ukiwaambia kuhusu hii pete ni ugomvi mzito sana. Kwa hiyo nishawaambia, nilikuwa nawaambia baadhi ambao nilikuwa nawaambia kwamba bora upoteze pesa, bora upoteze kila kitu, lakini sio hii pete. Kwa hiyo muda mwingi wanakuwa wako very respected na hii pete. Wanaichukua wanaiweka pembeni. Na ishaye kupotea. Umeona? Nikaenda kwa babu, babu ananiambia pete yangu imepotea, kaniambia haina neno. Sio alifanya vitu gani karudi. Kwa hiyo niko nayo hapa mkononi hii pete.
Haya bwana, kuna watu ambao hawataamini kwa hichi kitu ambacho umeongea kwamba una watoto 30. Ehe. Kwamba bwana ni kijana mdogo sana 28. Hawa watoto itakuwa wamepishana miezi miezi au labda hiyo miaka miwili kama ulivyosema. Nguvu zako za aina gani? Watu watakuwa wanajiuliza, huyu ana mbegu ya aina gani?
Okay sawa. Mimi niwaambie kitu kimoja. Watoto wengi ambao vijana wengi ambao wametokea Kigoma. Yaani sisi kule tunakula vyakula vya asili hatari sana. Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo tuna nguvu, yani tuna nguvu kweli kweli. Na hata wanawake wengi ambao wamedate na wanaume wa Kigoma, wanawake ambao wamedate na wanaume wa Kigoma wanajua balaa lake. Yeye wanajua nguvu ambao wako nayo. Yaani kwa wanawake wengi ambao wamedate na wanaume wa Kigoma, wanaume wa Kigoma wana nguvu. Wanaume wa Kigoma kule mzee, sisi kuna kula migebuka blaza. Yaani unakula mgebuka. Kule kuna kitu kinaitwa mawese. Tunakula mawese, tunakula mgebuka. Unaelewa vizuri? Yani kule kuna vyakula vile vya asili. Kuna mboga inaitwa dagaa mteke. Tunakula kule. Kuna ugali unaitwa ugali wa nyange. Naelewa ugali wa nyange. Hivyo ni vitu ambavyo tunakula, vitu vya kiasili. Kwa mtu wa Kigoma ananielewa. Unaelewa vizuri? Kwa unakula mgebuka wako, unakula na ugali wako wa nyange, unaelewa vizuri? Au unakula ugali wako wa dona, dona ile dona serious. Kula dagaa mteke au umekula mgebuka, mgebuka umetiwa mafuta ya mawese. Mafuta sio ya mafuta ya huku, mafuta ya sio mafuta gani, mafuta gani, mama umekula mafuta yaeleweki. Mgebuka umetoka ziwani, umetengenezwa na mafuta ya mawese. Kijana unakula, unakunywa maji yako safi, unaelewa vizuri? Unashiba, kuna energy ya kutosha, unaelewa vizuri? Na kule hata vitu vya unaelewa nikisema kutwanga, kuna vitu ambavyo tunatwanga. Sasa huku sio wanapeleka mashineni, sio wapi, sisi kule hatupeleki mashineni kule. Kule labda kama ni mahindi, mama anachukua kinu anatwanga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huku unachukua mahindi sio anapeleka mashineni, mara umekula sio chapati, sio chapati zina mafuta, mara umekula vitu gani vile, kwa nguvu wanakuwa hawana. Kwa hiyo unakuta ndio maana mtoto wa Kigoma anaweza kusurvive hata na wanawake 20. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ana energy ya kutosha kutokana na vyakula ambavyo tumekula. Yeah. Kabisa.
Haya. Kikubwa hapa ambacho tunakitamani ni kuwaona hawa wanawake zako wote na watoto. Na maana interview inayofuata lazima tujue, lazima tufanye hicho, tufanye kuprove sawa kwamba je, anachokisema Uncle Bini kina ukweli ndani yake. Ni lini unatuhakikishia hicho kitu?
Nadhani next week, wiki ijayo mimi nitakuwa nao na nitakuwakaribisha ndugu mtangazaji uje uwaone watoto wangu pamoja na wanawake zangu. Wiki ijayo watakuja wote hapa.
Una mpango wa kukaa nao watoto wako kwa pamoja? Ina maana labda mazingira ya nyumba yako ina maana yanakuwaje?
Mimi na mpango wa kuchukua watoto wangu wote. Na mpango wa kuchukua watoto wangu wote. Nimenunua eneo sehemu moja wanapaita Kisemvule. Yaani eneo kubwa, nataka nitengeneze nyumba nikae na watoto wangu wote. Yaani ndo faraja yangu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niko na program ya kuwachukua watoto wangu wote nikae nao. Very soon, very soon. Kwa hiyo natengeneza nyumba na nyumba haiwezi kuwa moja. Kwa hiyo naweza nikawa na nyumba mbili ama nyumba tatu, umeona? Kadhaa huku, kadhaa huku, kadhaa huku. Unaelewa vizuri? 10 wanakaa huku, 10 huku, 10 huku. Unaelewa? Ehe, na vyumba vyao. Na kwa mwanamke ambaye atataka kuja kukaa, ila sio kuendesha mahusiano na mimi ambaye tumeshaachana, ila anataka kuja kukaa na mtoto wake, atapewa chumba na sebule akae na mtoto wake. Ndio programu ambayo mimi niko nayo hiyo. Mwenyezi Mungu akinifanyia wepesi, na nimeshanunua baadhi ya sehemu, kwa hiyo niko katika mchakato wa ujenzi na nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakamilisha. Wanawake ambao wamezaa na mimi, kama atakuwa anahitaji kuja kukaa sasa, kwamba ameona kodi ni kero, anataka kuja kukaa, atapewa chumba na sebule, atakaa. Umeona? Yeah, kwa mimi nitakuwa ni natengeneza majumba tu kwa sababu ya watoto wangu, majumba tu kwa sababu ya watoto wangu. Kwa hiyo mwanamke huyu atakula nyumba yake, atakaa na watoto wake. Kwa muda ambao, kwa kipindi hiki ambako nitakuwa na nyumba chache, kwa hiyo itabidi wajigee hivyo hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na program ya kukaa nao. Kwa hiyo tapanga sasa zamu. Naenda kucheza na watoto hawa, nikitoka hapa naenda kucheza na watoto hawa, naenda kucheza na watoto hawa. Kwa hata watoto wangu ambao wako Kigoma, na program ya kuwaleta Dar es Salaam. Yeah.
Hongera sana.
Shukrani sana ndugu mtangazaji. Yeah.
Sawa sawa, nadhani tumemsikiliza kwa makini sana na yale ambayo tulikuwa tunatamani kuyafahamu tumeyafahamu kwa uchache, lakini kwa ukubwa zaidi next week tutakuwa nao wanawake zake wote hapa na watoto kadhaa ambao bado wapo, si ndio hivyo? Basi kuwa pamoja nasi next week au muda wote nadhani ambao wanawake wake wakiwa active, wakipatikana kwa haraka zaidi, nadhani jambo tutafanya kwa haraka zaidi ili tuwafahamu mengi zaidi zaidi zaidi. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho.